Bwana mtazamaji wetu wa Jahalia TV, tunazungumza dunia kama ilivyo kawaida yetu, na leo bwana upo na mimi wananiita David Malume, wanapenda kuniita Brother Mento, smart sana, handsome Brother Mento, huwezi nifananisha na brother man. E bwana, kipindi ni chetu kile kile, tupo studio na leo tumekuletea mgeni bwana humu ndani. Kipindi kinaruka kila siku ya Alhamisi saa 10 kamili jioni. E bwana, unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, comment na kushare bwana. E bwana, kuwatumia marafiki na jamaa ili tuweze kujenga familia kubwa, au sio? Na wewe pia hatujakuacha mbali, kipindi hichi hapo unaweza ukatia comment yako hapo, maoni yako ni muhimu sana kwetu wewe mtazamaji wetu, na nikukaribishe mwanzo mpaka mwisho. I hope utaenjoy bwana. Na leo nipo na msanii wa kanda ya Ziwa na anafanya vizuri sana na ana mengi ya kutueleza na kazi zake zinaongea, au sio bwana? E bwana, endelea kuswitch on mwanzo mpaka mwisho. I hope utaenjoy kabisa. Inakuwaje mzee?
Mambo yanakuwaje?
Uko fresh kabisa?
Fresh kabisa.
E bwana, kwanza ni kushukuru kwa kutenga time yako kusogea hapa studio kwetu bwana.
Okay.
Unajua watu wengi wanakuona, labda wanaona kazi zako na mwingine penda anakuona leo huenda na anatamani kufahamu huyu ni nani na anafanya issue gani.
Okay, in public mimi najulikana kama Mondayz Love.
Yes.
Na aka yangu napenda sana kujiita Baby Boss.
Yeah man.
Kwa sababu najua mimi naamini kwamba mimi ni tajiri ambaye ni tajiri wa kila aina. Lakini kiuhalisia so sometime wanapenda kuniita Kenneth Meshack Manyama, ndio jina halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu, lakini jina la sanaa ni hilo, Mondayz Love.
Unaitwa Mondayz Love.
Yeah.
Hongera sana na unaweza ukatupa background kidogo kwamba Mondayz Love imetokana na nini? Kwa nini ukajiita Mondayz Love?
Mondayz Love ilitokana baada nikiwa shule, nilikuwa hapo before nilikuwa najiita Ken Van Music kwa sababu ya jina langu Ken, lakini sasa nikaja kuikuta kila ile jina la Ken wanatumia wengi sana.
Watu wengi sana.
Ukiangalia kuna director anaitwa Kenny, kuna watu pia watu wanafanya singeli kule pia wanaitwa Kenny. So nikataka niwe unique. Katika kukaa kwangu na kufikiria ili ninakuja vipi mjini, nakumbuka mama yangu alisha kunisimulia story yangu ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa ndio.
Kwa alikuwa anatamani sana kunizaa Jumatatu. So wakati anatamani kunizaa Jumatatu, maana mimi nimezaliwa Alhamisi. Kwa hiyo nikasema kwa nini, kwa sababu mama yangu alitamani kuwa nizaliwe Jumatatu, why, kwa nini nisipite na hii Jumatatu nikaitengeneza mimi nikawa unique katika hii Jumatatu.
Ndio. Na ukaitengeneza kabisa.
So hapo ndo nipo nikatoka na jina la Mondayz. So Mondayz ambao pia nikasema niongezee pia upendo, kwa sababu ambao ni siku ambayo mama yangu alitamani iwe ni siku ambayo angeumwa uchungu labda akajifungua. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisianze pia ni Jumatatu ambayo ningeifanya kuwa ya upendo. Yeah.
Safi kabisa. Bwana huyu anaitwa Mondayz Love na leo tupo naye humu ndani na tunapiga mastori naye moja mbili tatu. Jina lake halisi amesema anaitwa Kennedy Manyama, au sio bwana?
Yes.
Bwana Mondayz, safari yako ya muziki wewe ulijuaje yani kwamba mimi of course naweza nikafanya muziki?
Muziki nilianza toka niko mdogo. Yaani sio kwamba yani niseme kwamba muziki ni inspiration ambayo nimeipata toka kwa wazazi wangu, kwa sababu mama yangu tu kiuhalisia alikuwa pia ni mwanakwaya kanisani.
Ni nature yani.
Baba yangu pia alikuwa anapenda sana muziki.
Safi kabisa.
Kwa hiyo wakati nazaliwa walikuwa wameshaona ile kwamba in nature kwamba huyu ni msanii. Alikuwa anapenda kunitania hivyo kwamba huyu ni msanii, msanii, kwa sababu mimi uzaliwa wangu nimezaliwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wakawa wananiona kwamba huyu kijana ni mjanja mjanja, kwa hiyo na ametoka kwenye ujanja huo anaweza siku za mbele akawa hivyo. Kwa hiyo usanii nilianza toka nikiwa mdogo, kile kipaji kiwa kinaonekana. Lakini rasmi nilianza mwaka 2000 na kumbuka ilikuwa ni mwaka 2013 14 nikiwa nasoma shule. Hapo ndo nilipoanza rasmi sanaa. Pale nilikutana na washikaji anaitwa Rasmi Kombo, namkumbuka kipindi hicho nasoma naye shule, alikuwa anapenda sana kuchana. Kwa hiyo ndio jamaa ambaye alinipa inspiration. Akanionyesha kwamba muziki unabidi uwe hivi. Kwa mimi pale kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anafanya, ikabidi nianze taratibu kufanya kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo hapo nilianza nikiwa yani rasmi ilikuwa ni sekondari ndo nikaanza muziki. Lakini sasa hivi ndo nimekuja taratibu na kazi zangu. Yeah.
Sawa, kabla tujaendelea kwanza ningependa kufahamu umesema ulikuwa ukisoma, vipi elimu yako kwa sasa iko level gani?
Elimu nisingependa kuzungumzia swala la elimu kwa sababu nahisi kwamba elimu sio kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu kwamba, lakini ni moja tu ya niseme kwamba nisipende kuzungumzia kuhusu swala la elimu, lakini kwamba watu wajue kwamba nishakupita kwenye viwango vya elimu.
Sawa kabisa. Kusoma kabisa.
Na nataka tu ni deal na muziki, yeah.
Wajue kabisa Mondayz ni msomi, au sio?
Yes, yani msomi hivyo.
Bwana Mondayz, ningependa kukuuliza wewe katika safari yako ya muziki, nakumbuka hapo before kama sikosei, nimejaribu kupitia background yako kidogo, ulianza na swala la gospel.
Yes.
Hivi ni nini kilikuvutia kutoka kwenye gospel kuja kwenye Bongo Flava?
Kwa kitu ambacho watu walikuwa hawajui, Unajua mziki wa injili nilisukumiwa sana na mamangu baada ya babangu baada ya kufariki. Mamangu ndo alikuwa mshawishi wangu mkubwa sana mimi nitoke, lakini mimi background yangu ilikuwa ni Bongo Flava.
Ndio.
Ndio nimezaliwa na hiyo Bongo Flava, naipenda Bongo Flava toka zamani. Kwa hiyo mamangu alikuwa mshawishi mkubwa wa kunihamisha kutoka kwenye Bongo Flava nirudi kwenye gospel. Lakini niseme kwamba sio kwamba sina inspiration ya mamangu, lakini huu ni mziki ambao ninaufanya najisikia. Unajua ni kitu kizuri ni kile ambacho mtu unafanya, unasikia nini, unajisikia kwenye moyo. Unafanya kitu ambacho unajisikia kwamba napenda.
Kwamba nafanya kitu napenda.
Kwa hiyo mimi nimeona kwamba nikae kwenye hii tuni yangu, ndio at least inaweza kunitambulisha zaidi.
Okay, hapo umesema kwamba mama yako alikuinspire sana kufanya gospel na sasa hivi uko kwenye Bongo Flava. Baada ya kutoka kwenye gospel kuja kwenye Bongo Flava, ni intention gani ambayo mama yako aliweza kukuchukulia wewe kama mwanaye?
Unajua kama mzazi hawezi kwa haraka kukuambia kwamba anajisikiaje au nini ambacho nakisikia, lakini kwa sababu mimi ni mtu mzima kwa sasa hivi.
Yes.
Na sasa hivi siishi nyumbani, sio kwamba maamuzi mengi anayafanya mama, nayafanya mimi kwa sababu mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata kama ni maamuzi magumu unachukua, la inabidi mzazi anafika mahali inabidi aelewe kwamba who you are na nini ambacho unawish kuwa. Kwa hiyo nimefika nilipochukua maamuzi kama mama, mimi narudi kwenye muziki wangu ambao ninahisi kwamba nitafanya, ambao ninajisikia kwamba huu nafanya na nitafanya huko mbele. Hakuwa na kikwazo kwa sababu mimi ni mtu mzima. I don't know, kwa sababu unajua unapochukua maamuzi kwa kuna pande mbili. Kuna pande ya kwanza unaweza furahia maamuzi yako, lakini pia kuna pande ya pili ambapo pia wataumia kupitia maamuzi yako.
Maamuzi yako.
Lakini kikubwa zaidi ni target yako ni kwenye hayo maamuzi unayoyachukua yanakupeleka wapi. Yes.
Sawa kabisa. Of course kwenye industry ya Bongo Flava sasa hivi ni tumeona wasanii wengi sana wakifanya investment kubwa na wamewekeza pesa nyingi sana kwenye videos zao.
Sawa sawa.
Mbona wewe kama msanii wa Bongo Flava ni kazi gani ambayo unafanya nje na muziki ambayo inaweza kukupatia kipato ukaweza kumudu hizi gharama za kufanya videos na audio production na mambo mengine kama hayo?
Kuhusu swala la kazi ya nje yapo, before nilikuwa mwajiriwa. Yeah, nilikuwa mwajiriwa, lakini unajua sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye nataka kuinvest kwenye mambo yangu binafsi kama muziki na pia na biashara. Kwa hiyo mimi binafsi nimeamua sasa hivi kuinvest kwenye biashara ambayo nina biashara yangu soon, I mean, kama nilivyokuja hapa siku ya leo nitakuja kuilaunch, ambao pia mimi nahisi hiyo itakuwa ni moja ya push yangu kubwa, yani pushing sana ambayo itanipush kwenye muziki wangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Sisemi kwamba sihitaji kuajiriwa kwa sababu ni moja pia sababu ni moja ya nguvu pia kukusogeza mbele.
Ndio.
Nitasema, yani niseme kwamba nipende kusema kwamba kikubwa zaidi kuna biashara ambayo ninayo na nitailaunch baadaye kwenye, pia itanisaidia kufika kwenye, kwa hiyo nitailaunch kwenye media.
Na unafanya unajiingizia pesa.
Yeah.
Sawa kabisa. Mbona kwenye muziki huu wa Bongo Flava ni nani ambaye hasa alikuinspire kwamba of course nikimwangalia mtu fulani anafanya kitu poa sana na mimi natamani nifanye vitu kama vyake au nifanye zaidi ya yeye?
Yeah. Msanii kwa Tanzania sina msanii ambaye tuseme kwamba amekuwa ananipatia sana inspiration, lakini mimi ni shabiki wa kazi nzuri. Ni shabiki wa kazi nzuri na wapenda wote wanaofanya vizuri.
Kwa hiyo kibongo bongo kabisa hakuna mtu ambaye amekuinspire.
Kibongo sija, yani wote wanani-inspire. Kila ambaye anafanya kazi vizuri, mimi anani-inspire sana mimi kufanya vizuri.
Kwa hiyo unaangalia kazi nzuri.
Lakini kwa nje ninampenda sana Nigeria, huwa ni shabiki sana wa Burna Boy.
Burna Boy.
Yeah, Burna Boy kuanzia ile inspiration yake, ile uimbaji wake, kazi zake zingine, yeah, nimekuwa shabiki sana na anani-inspire. Yeah.
Sawa kabisa. Bwana, unajua kwenye industry ya muziki bwana, kuna watu wanakuwa na management mbalimbali ambazo zinawa manage. Unakuta kuna labda wawekezaji wamewekeza kwenye muziki wako. Kwa mfano wewe kama Mondayz Love, ni una management yoyote ambayo inakumanage wewe na kazi zako?
Sasa hapana, sasa hivi sijapata management yoyote. Mimi ndo nimekuwa meneja, mimi ndo nimekuwa kila kitu, kwa sababu najua ndio kwanza narudisha ile ambayo nilichokuwa mwanzo kimesimama. Kwa sina mtu ambaye amekaa nyuma yangu, ni zaidi ya mimi mwenyewe na imani yangu na nguvu zangu ambazo nimewekeza. Kwa kila kitu ambacho unaniona nafanya ni nguvu zangu mwenyewe binafsi.
Sawa kabisa.
So mimi pia binafsi ningependa labda kwa mtu yote ambaye atasikia interview hii anaweza kuwekeza kwa jinsi ambavyo ninavyofanya. Yeah.
Anaweza kawekeza. Kwa hiyo kabisa kwenye historia yako ya muziki hujawahi kuwa na management kabisa.
Sijawahi kuwa na management yoyote.
Kwenye industry hii ya muziki ni Kwamba hauna management na ukiangalia ni mambo mengi sana na unayafanya makubwa na kazi zako zinaenda kwa ukubwa sana.
Yep. Yeah.
Kwenye harakati moja na mbili tatu za muziki wako, ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo kwa wewe kama Mondayz na ukiwa hauna management?
Changamoto ni kufikisha haya maudhui kwa hadhira kwa haraka. Unajua, mfano labda ulitamani labda kushoot video mwezi wa 6. Unajua ukiwa na management inakuwa rahisi kwamba inakuwa target kwamba ni mwezi wa 6 na inakuwa kwa haraka.
It's true.
Lakini binafsi unaweza kujikuta kila kitu inabidi ufanye, wewe ndio inabidi utafute makeup artist, wewe ndio inabidi utafute sijui location, wewe ndio inabidi ufanye kila kitu ambavyo labda ingekuwa management ipo kama iko nyuma yangu ingekuwa tayari vile vitu ambavyo wangefanya vile vingine, labda kama vile shows. Kwa hiyo pia inanikata. Yeah. Kwa hiyo ninahisi ni ile moja ya changamoto kubwa ni ile kuchelewa kufikisha kile ambacho nimekikusudia kazi zangu kwenye kwa hadhira.
Kazi zako kwa hasira. Sawa kabisa Mondayz.
Yeah. Yeah.
Na ukija kwenye swala jingine hapa, kwa wewe ni msanii wa kanda ya Ziwa na kazi zako zinafanya vizuri sana kwa Lexon hii hapa.
Yep.
Ni msanii gani ambaye wa Lexon unasema kwamba huyu labda anaweza akanifikia, au labda yani kuna msanii gani ambaye anakupa changamoto kidogo kwa Lexon tu, yani tuachane na huko mbele Lexon kwanza.
Kiuhalisia mi huwa ninaamini katika kazi nzuri cha kwanza. Alafu pia katika changamoto niseme kwamba mimi yani unajua mimi huwa sifanyi muziki ambao nashindana na mtu. Mimi napambana kwa, yani napambana na mimi na mimi. Yani niseme sijui utanielewa naiweka vipi hiyo. Yani mimi ninapambana kwa ajili ya mimi, sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Kwa ajili ya
Yani mimi ni bato ya mimi kwa mimi, sio kwa mtu mwingine. Yani mimi ni vita ambayo napambana ya mimi binafsi, sio mtu mwingine.
kwa mashindano au sio?
Kwa hiyo siwezi kufanya muziki kwa ajili ya kumwangalia fulani anafanya vizuri, no. Mimi napambana ile hamu yangu nifike sehemu fulani. That's way labda no. Sasa hiyo naachia ni kazi ya hadhira wenyewe kuchukua kwamba huyu labda ni the better than au, lakini mimi kiuhalisia zaidi napambana mimi kama mimi. Yani mimi vs me.
Yes, kabisa.
Yeah.
Hapo nimekupata. Hivi Mondayz una watoto wangapi?
Kwa sasa hivi nimebarikiwa watoto wawili. Ya, wote ni wa kike.
Ndio.
Ya, wa kwanza anaitwa Madam Stella and wa pili pia anaitwa Mona Lisa.
Mona Lisa.
Yeah.
Bwana baba Mona Lisa, hongera sana kwa kubarikiwa watoto wawili. Unajua wa maartist wengi sana hawana watoto kwenye industry hapa ya Bongo Flava, lakini umebarikiwa kuwa na hiyo kitu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana bro wangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kwenye mahusiano yako wewe ya hapa na pale kutoka ujanani huku mpaka umefika sasa hivi, ushawahi kuambiwa sikupendi?
Hiyo ni kawaida kwenye mahusiano. Unajua ili mapenzi yawe mapenzi, sometime neno sikupendi lazima liwepo. Na ndio maana sometime unakuta artist wengi wanapata kwenye idea kwenye hayo mapenzi. Kwa hiyo neno sikupendi ni kawaida.
Ulishaambiwa, si ndio hivyo?
Kwa sababu kuna mtu yeye pia anachagua vitu ambavyo anavitaka kwenye mahusiano.
Sawa.
Yeah.
Kwenye mtu huyo ambaye alikwambia sikupendi, ilikuwaje kuwaje mpaka akafikia akakwambia neno kama hilo, na after neno hilo ulijisikiaje na ilikuwa affect vipi wewe na kazi zako na majukumu yako mengine?
Yeah. Nakumbuka ilikuwa, sikumbuki almost ilikuwa mwaka gani, lakini nakumbuka kipindi hicho najitafuta tafuta hivyo kwenye usanii wangu, kuna mdada mmoja nilimuelewa na ni artist.
Sawa kabisa.
So no, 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 no.
Jina lake kidogo. Ah, jamani.
Naomba nifiche kidogo.
Anapatikana lakini Lexon hii.
Yeah, alikuwa anaishi hapa hapa na issue zake alikuwa anafanyia hapa hapa, lakini kwa sasa hivi kidogo katoka nje ya Rexon, yuko nje ya Rexon.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona kupata hisia na yeye, nikaenda kumwambia bwana, mimi najisikia hivi na hivi na hivi. Akasema no, mimi siko tayari kuwa na wewe, sikupendi yani kwanza si yani si yani wewe no no. Kwa hiyo cha kwanza nilijisikia vibaya kwanza, nikajisikia kwamba hivi mimi labda siko kwenye group la watu kama hawa nini, lakini ni issue ambayo ukishakuwa mtu mzima au ukishakuwa mtu mkubwa unajua kwamba kila mmoja ana machaguo yake binafsi, ana kile ambacho anapenda kuchagua kwamba hichi nataka, hichi nastaki, hichi napenda, kile sipendi hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo na sio kila kitu ambacho utakitaka wakati huo unaweza kukipata.
Yeah. Utakipata.
Kwa hiyo hiyo pia ilinifundisha. Kwa hiyo niseme kwamba nilijisikia vibaya sana, lakini that's why nilizoea.
Sawa. Sawa kabisa. Pole sana kwa hilo. Na vipi sasa hivi una mahusiano yoyote? Mama Mona Lisa yupo au ipoje?
Yeah.
Au una mke yani, I mean kwamba una mke unaishi naye ndani au imekaje?
Kwa sasa hivi na mahusiano, yes.
Ndio.
I'm in relationship, nina mahusiano na tunaishi vizuri na enjoy mahusiano yangu cause Anajua how na feel kivipi, anajua nini nafanya.
Ndio.
Nahisi labda hata kufika hii imefika stage hapa nilipo ni yeye pia, ni nguvu yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya yeye.
Huyu uliye naye ndo mama wa watoto wawili wote?
Ano, huyu ni mama yake Mona Lisa.
Ah, Lisa.
Yeah. Yeah, lakini baadaye kwenye ujana ujana huko nililuka ndo nikapata ya Madam Stella huko.
Ukapata mwingine.
Yes.
Bwana, hongera sana kwa kuwa na familia bora bwana. Umekuwa baba wa familia hivi sasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, hongera sana. Hivi umeanza kushabikia lini Simba?
No, mimi sio shabiki wa Simba.
Ah.
Niwe mkweli. Mimi sio shabiki wa Simba.
Kwa hiyo wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi pure kabisa. Kwa hiyo wana Simba jamani, mimi sio shabiki mwenzenu. Mimi shabiki wa mwana Yanga. Kwa hiyo hata yale maumivu tunayoyapitia this time nayapitia vizuri mno.
Unapitia kabisa.
Yeah.
Sawa kabisa. Bwana, unajua kuna kwa Lexon hii hapa kuna moja kati ya tuzo ambazo zimekuwa zikiandaliwa na zimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa kuwa inspire wasanii. Wewe kama msanii, hivi swala la tuzo unalichukuliaje wewe? Kwa mfano kama ukipewa kushauri swala la tuzo, wewe unalichukuliaje kwamba ni zuri au imekaaje hiyo?
Kwanza ifahamike kwamba tunzo ni moja ya heshima ambayo anapewa msanii ambaye yuko kwenye industry hii ya muziki, na ni heshima. Kwanza niseme kwamba ni heshima kubwa kwa msanii yoyote, na anastahili aipate, kwa sababu kazi ya sanaa sio kazi rahisi, ni kazi kama kazi nyingine na ambazo inachukua muda, inachukua any lot of something ambayo unaijua wewe, muziki unachukua.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza mimi nasema kwamba tuzo ni kitu ambacho ni kizuri, na pia nipongeze idara zote ambazo sasa hivi zimeanza na system, katika system yote ambayo imeunganisha kuleta hizi tuzo, nizipe hongera kwa sababu inampa heshima na kuwa inspire wasanii wengine ambao walikuwa hawawezi kufanya waendelee kufanya zaidi kufika pale.
Fika pale.
Na pia ninawapa hongera pia ambao kwa sababu nilisikia niliziona, ambao wamechukua hongera zao sana.
Sawa kabisa. Yeah. Sawa kabisa.
Yeah.
Bwana, hiyo ni hongera kwake Mondayz Love akiwapa hongera wale mliweza kupata bahati ya kuchukua tuzo hizo bwana. Mondayz, hapa juzi kati hapa kumekuwa na swala lilikuwa likizagaa kuhusiana na nguvu za kichawi kwamba Bongo Flava imekuwa ikihusishwa na nguvu za kichawi ambapo ni msanii Vanessa Mdee aliweza kuliweka hili kwenye social media mbalimbali.
Okay.
Wewe kwa kama wewe unaonaje kwenye swala hili la kuloga kwenye uchawi kwamba industry ya Bongo Flava imejaa kushirikina? Wewe kwako wewe unalionaje? Au na wewe unashiriki kufanya ushirikina kama wewe? Maana watu wanaloga kupanda kwenye stage. Ukiangalia interviews za Dulla Makabila amekuwa akisema kwamba yeye kupanda kwenye stage mpaka aloge. Wewe kwako wewe imekaaje?
Unajua mimi naweza nikalijibu kwa namna hii. Kwanza hilo swala amesema Vanessa. Alafu pili umesema pale kuna Dulla.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi wale wanajua namna wanachokizungumzia. Unajua jambo anavyolizungumzia mtu analijua kiundani zaidi.
Ndio.
Lakini mimi kama Monday siwezi kuzungumzia kuna uchawi kwa sababu mimi naamini hakuna uchawi. Au mtu mwingine anaweza akasema kuna uchawi, lakini binafsi kama binafsi mimi ninaona ni juhudi na nguvu zako kuwekeza na kukaa na kuwa na attitude nzuri na pia kuendelea kuweka nguvu vizuri katika kazi yako ndio inakufikisha mbele. Kwa hiyo swala la kuloga siwezi kusema kwamba lipo ama halipo kwa sababu mimi silifanyi au mtu mwingine, niseme kwamba in short kwamba hivyo vitu sivifahamu vizuri na sio mshiriki wa hivyo vitu na siviamini.
Haushiriki kabisa kwenye imani za kishirikina.
Naungana na serikali kuamini kwamba shiriki haipo.
Kwa hiyo na wewe Kennedy ni dini gani?
Yeah.
Ni Mkristo au ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo kabisa.
Mkristo.
Bwana, katika maisha yako ya hapa na pale, upambanaji na mitikasi mingine, ushawahi kukutana na mwana snitch?
Wanasema ili maisha ya noge au mafanikio yaweze kufika vizuri, lazima ukutane na watu ambao wanakubotha. Lazima ukutane na watu ambao hawapendi jinsi ulivyo, kwa sababu hao ni chachu ya mafanikio. Huwezi ukasema, unajua mimi ni kama nilivyosema ni Mkristo.
Ndio.
Yesu asingekuwa Yesu kama asingepata watu wa kumsulubisha.
Ndio.
Yaani Yesu asingeonekana shujaa kama asingepata watu wa kumtandika viboko. Kwa hiyo lazima upate watu ambao wanakusnitch. Yaani hiyo ni kawaida ya mafanikio yoyote.
Kwa mwana huyo snitch ambaye ulikutana naye, ni mitikasi gani ambayo alikufanyia wewe mpaka ikakuzingua mpaka ukasema kweli huyu mwana ni snitch?
Wapo wengi kwa sababu hata kwenye tasnia kuna mtu ambaye anaweza, yaani ukiwa naye tu anaweza akasema Mondayz hivi na hivi na hivi, lakini akitoka anasema mwana kawaida tu, mbona huyu anaweza tukamchukulia easy simple like that.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wapo wengi, siwezi kuwataja na siwezi kuwaainisha, lakini mimi nachukulia ni moja ya chachu katika mafanikio.
Sawa kabisa. Kwa Lexoni hapa hivi kanda ya Ziwa, ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collaboration?
Wapo wengi sana. Wapo wengi, lakini mmoja ya artist ambaye nina huwa napata muda wa kuangalia kazi zake, naziangalia pia sana, huwa na watch na pia najua analofanya. Mmoja ni Abi.
Abi.
Abi anafanya vizuri sana. Ni mmoja ya kijana ambaye anajitahidi.
Ndio.
Yaani ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri katika huu mji ambao tunao, mji wetu ambao ni Rec Zone pia yuko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni mmoja artist ambaye anafanya, anajua nini anafanya na pia anafanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Kwa msiomjua Abi bwana, anajulikana kwa jina la Abivani, ni msanii kutoka kanda ya Ziwa na ameweza kupokea tuzo hivi juzi ya msanii bora wa R&B. Bwana anaitwa Abi na anatamani sana kufanya naye kazi. Bwana Mondayz, wewe kama msanii wa Bongo Flava, ni msanii gani mkubwa ambaye unatamani yani kufanya naye collaboration ukichana na huku kanda ya Ziwa, yani msanii mkubwa unatamani kwamba huyu msanii natamani kufanya naye collaboration, au ni msanii gani ambaye ushawahi kumcheki DM afu mpaka hivi sasa akakuzingua kukujibu na unatamani ajibu DM zako?
Kwa sasa hivi sijai kumcheki msanii yoyote DM.
Hujawahi kabisa.
Kwa sababu nimekuwa na kazi kubwa ya kujitengeneza mimi, kutengeneza fan base Lake Zone ili niweze kuwa up kwenye stage ambayo naitaka vizuri. Unajua kufanya na msanii yoyote nje ya Lake Zone inabidi aone una ushawishi gani hapo ulipo. Lakini moja ya wasanii, mimi niseme kwamba napenda wasanii wote. Nimesema mimi ni shabiki wa kazi nzuri.
Wa kazi nzuri.
Umeona, nina shabiki wa wasanii wote ambao wanafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Mimi wasanii wote nawapenda, wako vizuri, lakini mmoja ambaye kwa Rec Zone hapa namtamani sana, mtu mkubwa sana ambaye ni mzawa, nampenda sana Baraka Da Prince kwa sababu toka zamani na imba imba hivyo nitamani sana kufanya naye kazi naye.
Yes, Baraka Da Prince.
Naamini siku nikiwa poa natamani pia collaboration na yeye.
Fanya naye kazi.
Lakini huyo ni wa kwanza, na kwa nje wengine wapo wengi wakubwa kama wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina wapo wengi.
Yes. Yeah.
Yeah, wakina Alikiba hivyo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Bwana, umesema kwamba hauna management kwenye muziki huu hapo unaofanya.
Sasa.
Ikitokea kwamba kuna management imekufuata, nikutajia management kama mbili hivi.
Yes.
Ikitokea management ya Wasafi Record Label, I mean WCB, na record label ya Konde Music, na nikuongezea nyingine record label ya King Music.
Okay.
Hebu katika record label hizo tatu tumeona zikifanya poa sana kwa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Zimekuja kwa mfano sasa Bahati, alafu umetoa kazi yako, naona umetoa ngoma mpya sasa hivi, zimeona ngoma yako imeenda vizuri na imefanya vizuri. Haya, zimekuja sasa kwamba Mondayz tuna mkataba huu hapa, tunataka tuingie na wewe. Ni management ipi ambayo utaenda kati ya hizo tatu?
Cha kwanza mimi management zote naona nzuri. Naona nzuri. Na niseme kwamba mimi sichagui management wala sichagui msanii fulani au kundi fulani. Mimi nataka, mimi lengo la msanii yoyote ni kuona amefika sehemu. Kwa hiyo management yoyote ambayo inakuja ina lengo na imeweka mkataba kwamba mkataba huu hapa tunaweza kukutoa hapa kukupeleka pale, mimi niko tayari kwa ajili ya kusign.
Yeah.
Kwa nini sikatae? Kwa nini nikatae kusign?
Zimekuja, imetokea sasa, zimekuja zote tatu. Pap, unaingia wapi? Unaingia Usafiri?
Sasa hapo tunamwangalia ambaye ni wa kwanza. Na pia tunaangalia pia maslahi na vitu vingine kwamba unajua kila mmoja anapokuja unapoenda kuchumbia lazima kuna vile ambavyo umeweka.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia ni ipi ambayo naweza nikaingia, lakini ni kulingana na ambayo itatoa kwamba bana hii tunakupa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nitaangalia kwamba kati ya hizi tatu ni ipi ambayo nitaingia. Yeah.
Sawa kabisa. Bwana huyu anaitwa Mondayz Love na leo tupo naye hapa, tupo studio ya Jahalia TV. Kama ilivyo kawaida yetu tunazungumza dunia na leo tumo ndani ya studio bwana Jahalia TV. Bwana Mondayz, ningependa kuuliza kitu kimoja.
Okay.
Wewe ni msanii na umeshafanya kazi zako na mpaka hivi sasa una ngoma ngapi ambazo umeshafanya? I mean audios na video zote kwa pamoja.
Ngoma ninazo nyingi tu ambazo zingine sijabahatika kuzitoa au kuzirelease.
Yeah.
Lakini almost kwa sasa hivi kwenye YouTube channel yangu na nachokikumbuka nina ngoma zaidi ya 6.
Ndio.
Kama almost 6.
Yes.
Ukijumlisha na hii ambayo nimetoa video kama almost 6 ya ambazo ni ngoma hizo ambazo nimerelease.
Ndio. Sawa kabisa. Katika hizo ngoma sita ambazo umezitoa wewe, ni ngoma gani ambayo unasema kwamba hii ngoma hapa bwana nilifanya kitu, yani kwamba na appreciate sana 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 yani?
Mimi unajua mpaka naleta ngoma mbele ya hadhira imeshasikilizwa na watu wengi, marafiki na watu wengine. Kwa hiyo mimi sio shabiki tu wa kazi yangu mimi mwenyewe, pia wanapeleka kwa watu wanaisikiliza.
Kama nilivyosema before kwamba sina management. Kwa hiyo kuna watu pia ambao nawasikilizisha, bana unaisikia vipi? Kama watu zaidi hata kama 10 20. Kwa wale wanaposema the best is the best is the best is the best, ndio naiweka. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme mimi ngoma zote ni kali. Na huwa sina ngoma mbovu. Na ninaona kwamba zote hizi ni ngoma kali. Kwa hiyo sasa unajua mimi nimesema mimi huwa ni sokori, ni yani tuseme sisi sokoria kitu kama hicho.
Zote ni kali. Ehe.
Mimi naleta kwa wateja. Kwa hiyo mteja ndo anaamua kuchukua kwamba hiki kizuri, hichi sio kizuri, hichi kibaya. Yeye ndo anavyoamua. Unajua kuna mtu unaweza ukasema hii ngoma kali sana. Ukampelekea mtu akamwambia, mwanangu hii ngoma ya kawaida, alafu na ngoma ambayo ulikuwa unaichukulia kawaida ndio mtu akasema hii bonge la ngoma. Kwa hiyo kila mmoja ana namna ya kuchagua kwamba anachagua namna gani, hichi sicho, kile pale ndicho hivyo. Yeah.
Sawa kabisa. Bwana Mondayz, katika ngoma zako sita ambazo umeshazifanya na ambazo umeshaziupload katika social medias, ni ngoma gani ambayo unaona kwamba hii ngoma ilinipeleka sehemu fulani, yani kwamba nimepata mashabiki wengi, imepata I mean views, imepata na maybe imekufikisha sehemu fulani hivi hata accounts zako na mambo mengine, yani ni ngoma ipi ambayo imekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Moja ambayo ngoma ambayo imejaribu kuniletea sura ya mafanikio ni moja ya ngoma yangu mpya Nakupenda.
Ndio. Ndio.
Ndiyo ngoma ambayo imeniletea sura baada ya kushoot video na kuiweka YouTube. Hiyo ndio imekuwa moja ya ngoma ambayo kidogo imeniletea sura ya mafanikio, kwamba imesababisha watu wamejua kwamba ni fulani kumbe anafanya hivi na hivi, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nafanya for fun, kwamba nafanya naweka tu YouTube alafu then kwamba ni ngoma kali tu hivyo, lakini baadaye kutoa hii video imekuwa moja ya chachu ambayo imenisogeza sana katika hatua ambazo nilikuwa natamani kufika. Yeah.
Sawa kabisa. Bwana Mondayz, kwanza big time kwa time yako umeweza kutenga kufika hapa studio kwetu, na nikushukuru sana na pia nikukaribishe tena wakati mwingine.
Thank you.
Na Mondayz, tukiwa tunaelekea kutamatisha, ningependa kwa mtu ambaye hakufahamu wewe na anatamani kufanya kazi na wewe labda, au amekuona leo amevutiwa na wewe, anataka kupata accounts zako, social medias na namba za simu na mambo mengine, anakupataje yani?
In social media unaweza ukaenda tu kwenda Facebook ukaandika Mondayz Love utanipata hivyo, lakini pia Instagram Mondayz Love TZ, lakini YouTube vile vile Mondayz Love unanipata hivyo. Ya, ni Mondayz ambayo ni MONDAYZ Love, yo hivyo.
Yes, Mondayz Love.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani labda management tufanye kazi, unaweza kunipata namba yangu tu ni 0766 14 49 58. Hiyo napatikana hivyo.
Sawa kabisa. Hiyo ni namba ya kazi, lakini ameshasema ana mke tayari, kwa hiyo usije mkaribu ndoa ya watu.
Hey.
Bwana Mondayz, shukrani sana kwa time yako, na kipindi ni kile kile, tupo studio na kinaluka kila siku ya Alhamisi, na Alhamisi ya leo bwana tulikuwa na mwanetu pa Mondayz Love, na ametuambia mambo mengi sana, mitikasi aliyokutana nayo mpaka hivi hapo alipo.
Thank you.
Of course anafanya vizuri sana, na unaweza ukamcheki kwenye social media tofauti zote, Instagram, YouTube, TikTok, sijui Facebook, kote huko yupo mwanetu huyu. Kinachotakiwa ni kufanya support tu kwa mwanetu aweze kufika mbali. Unajua kazi nzuri siku zote inaongea na sio maneno, na kazi zake zinafanya poa sana, na unaweza ukaenda pale YouTube na ukakuta kuna videos zake na audios ambazo ameshaweza kuzifanya. Bwana Mondayz, nikiwa natamatisha nikuulize swali moja la mwisho.
Yes.
Bwana, ni mitikasi gani ambayo ulishakutana nayo, yani ni migumu, yani ikakukatisha na tamaa kabisa ya maisha, yani kwamba nilikutana na kitu fulani kikanitoa kwenye mudi kabisa, kikanitoa kwenye reli ya maisha
Niseme kwamba mimi sijai kukata tamaa kwanza, lakini kutolewa nje ya mudi yako ya mafanikio nimeshakutana nayo vitu vingi sana, kwa sababu nimesema kwamba unajua ili ufanikiwe zaidi inabidi ukutane na changamoto ambazo zinakufanya uweze kujua mafanikio hayapatikani kwa urahisi.
kabisa?
Kwa hiyo yapo mambo mengi sana, na moja ni baada ya kuhama kurudi kwenye hii kuja kwenye huu muziki wa Bongo Flava, nimekutana na comment nyingi za watu kunishusha, bana utafeli hivyo na hivi hivi na hivi na hivi. Nilikuwa nje ya mood kwa sababu unajua unaweza ukawa unatoka unasema natamani mtu fulani anipe support, lakini the way ni hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba namna gani yani, lakini mwisho wa siku unajiweka kwenye njia vizuri ya leli, unasema ya napambana na unaweza kufika. Lakini mitikasi mingi ipo ambayo inaweza kukutoa kwenye mood, lakini hiyo hainifanyi mimi kutoka kwenye mood, kwa sababu ninaamini kile ambacho ninakifanya kwamba kina mafanikio mbele, kwa sababu mafanikio hawaoni watu wengine, unaona wewe ambaye unayo. Yeah.
Ndio kabisa. Bwana, hebu waambie neno moja mashabiki zako, neno moja tu kwamba nini, yani hebu waambie neno moja tu mashabiki zako.
Mimi nawapenda na naomba support yenu. Mimi ninachowaambia, mimi nawapenda na naomba support yenu ya kutosha, maana lengo langu ni kufika mbele na sio kuishia hapa. More support guys, natamani nguvu yenu iweze kuhusika kwa ajili ya kufika hapa. Yeah.
Sawa kabisa. Lakini pia Na mahaters wanakusikiliza, unawaambia nini wanao hate kazi zako?
Waendelee kunihate hivyo hivyo ili niweze kufanikiwa.
Yeah, ubaya ubaya.
Naomba hivyo hivyo waendelee kuwa, maana pia natambua nafasi yao.
Sawa kabisa.
Maana ili uweze kujua, maana kuna chumvi na sukari. Kwa hiyo huwezi ukapewa sukari muda wote. Sukari haiwezi kutumika kwenye supu. Kwa hiyo lazima uwepo pia na chumvi.
Na chumvi, sawa kabisa.
Ya. Natamani waendelee kuwepo. Yes, haters endeleeni kuwepo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nawapenda sana.
Bwana, huyo alikuwa ni Mondayz Love na umeweza kuenjoy. I hope umejifunza mambo mengi sana na umeweza kupata kitu fulani hivi, au sio bwana? Ulikuwa na mimi wananiita David Malume, brother mentor, smart sana, handsome brother man, topless, huwezi nifananisha na my brother man. Bwana, haya kipindi ni kimoja tu, tupo studio ndani ya Jahalia TV tunazungumza dunia. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, comment na kushare bwana video hii, share bwana, usio na roho mbaya kisivo. Share kwa rafiki, ndugu, jamaa, tuweze kusupport kazi ya mwanetu Mondayz Love, au sio bwana? Ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Yeah. Thanks for your time.